Kwetu.
Alani wasala, mtazamaji wangu wa shughuli pambe za Mswahili. Kama unavyojua, si uswahili wetu ule ule, hatujawahi kuacha. Shughuli pambe za Mswahili ni nyingi sana, ni zipo nyingi ambazo huwezi kuzimaliza. Leo tupo wapi? Shughuli ni ya nini? Basi ndio hii ya mimi na wewe Mswahili mwenzangu, nataka nikujuze leo. Kwa raha zote tupo vizuri kabisa, ili mambo yasiyo nini, mambo ni lele lele. Naitwa Sanura binti Isa, tupo na watoto wa mjini wanatamba na shughuli yao. Mambo ni mazuri, mambo hayana baya. Tutakuja kujua mambo mengi sana kwenye shughuli ya leo. Ili upate kujua mimi na wewe shughuli yetu ni ya nini, lazima tuwe na mwenyeji, lazima tujue mambo yanakwendaje. Shughuli hazina wababaifu, shughuli hazina wazushi, shughuli hazina wale wanaknak. Kama unavyojua, pambe ya Mswahili ni kutamba na uswahili wake, vyakula, mavazi, kijora kama hiki na mambo mengine mengi. Nataka utulie pale ulipo nipate kukujuza leo tupo wapi, shughuli ni ya nini. Tulia kama moja.
Kwetu.
Mswahili mwenzangu, shughuli pambe ya Mswahili ndo kama hii. Tunaendelea kuongea na Waswahili wenzetu, mambo yanaendelea kuwa mazuri, mambo yanaendelea kuwa matamu. Hebu tuomba tumtambue Mswahili mwenzetu mwingine ni nani? Yule yule atajitambulisha upate kumjua. Hebu tuambie majina yako kamili matatu, unaitwa nani?
Mie naitwa Andazila Nazi aka Hadija Ngulangwa. Nimezaliwa Kilombero, mkoa wa Morogoro. Afu sina baya, siogopi dudu wala mende. Ukinikanyaga tunakanyagana. Habari ndio hiyo.
Hiyo ndo majina yake kamili hayo. Lakini leo tunakuona upo wela wela, upo iya iya kwenye shughuli kama hii. Shughuli ya nani wako?
Shughuli ya udugu wangu, shughuli ya shoga yangu, shughuli ya jirani yangu.
Jirani yako. Umeleta mtunzo?
Sijaleta mtunzo, ukinitunza nitakutunza.
Kwa nini hajawahi kutunza?
Hajawahi kunitunza, akinichokoza nitamchokoza.
Kwa nini hajawahi kukutunza?
Alikuwa yuko katika hali mbaya, alikuwa mjamzito, hana baya.
Aha, lakini hana baya.
Hana baya Mwavita Njenga.
Kwa hiyo leo kama leo wewe umekuja kutamba tu.
Nimekuja kutamba kwa sababu nilikuwa na mimi nimesafiri, nimekwenda Ifakara, nilikuwa na matatizo, nimefua na kaka yangu, nadhani na yeye anajua, hadi studio naye anajua studio.
Kijora umenunua bei gani sasa?
Kijola hiki nimenunua cha Mwavita shilingi 10,000 ya Kitanzania.
Una baya.
Sina baya.
Hebu tuambie sasa, unawaambiaje wale ambao wametunzwa lakini siku ya leo wameleta mbambamba hawajaja kuleta mitunzo?
Wamefanya
Wametunzwa, lakini siku ya leo wao hawajaleta mitunzo.
Nawaambia hivi, hao waliotunzwa leo hawajaleta mitunzo, waache mbambamba, waache ubabaifu. Unaambiwa kila cha mwenzio na chako uliwa. Nipe changu nikupe chako. Sijui unanielewa? Habari ndio hiyo. Mwavita Njenga hana baya, yuko vizuri, hana mbambamba. Mimi jirani yangu tako tako, hana babaifu. Sijui umenielewa? Kijola chake anakatisha cash mane shilingi 10,000 ya Kitanzania. Unaambia kata uzi wangu nikate uzi wako, cheza kwangu nicheze kwako, lia kwangu nilie kwako. Sijui unanielewa kipendele hiko, umenielewa eh? Umenielewa? Mimi ndo Andazila Nazi. Unaambiwa hivi, nimeingia kutoka Ifakara, naambia oh, Andazila Nazi kafanya shughuli kalogwa, amekimbia mji, anaumwa lachi lachi. Sasa nimerudi kama leo, shughuli ya Mwavita ina siku tatu. Kijola cha 10,000 nimekinunua na sare nyingine nimeinunua. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Wanabaki wanajiangalia, wanajiuliza, afu niko oti oti, afu niko vizuri, siogopi dudu wala mende. Ukinikanyaga ndakukanyaga, ukiniheshimu ndakuheshimu.
Hebu tuambie Mrs. Kejini, umeaga?
Nimeaga na nipo na mume wangu yule pale ananiangalia.
Naomba nikuulize, upo na mumeo hapa kwenye shughuli, alafu kumbe mwizi wa mumeo yupo hapa na anakuangalia na unamjua, utamfanyaje?
Yaani namwangalia na mnyali halafu namtupa kule. Inawezekana akawa anapewa buku halafu mimi napewa huduma mara tatu. Wewe uogopi?
Sasa labda yeye ndio anakuja kukunyari wewe, alafu unamjua ndio huyu, wewe ndio ushakopa na Mr. yupo hapa, nini kitaendelea?
Ana ubavu wa kuninyali mimi, najiamini, namba zote ninazo mimi, na ana ubavu wa kuninyali mimi.
Mume wako unampenda kiasi gani?
Yaani nampenda kupita maelezo, kupita kitu chochote duniani nampenda mume wangu.
Hebu niambie, siku ya leo upo hapa kwa raha zako, kijola hiki amekununulia mume, amenunua mwenyewe kwa hela zako,
Kaninunulia mume wangu.
unamwambiaje mumeo?
Mume wangu nampenda kupita neno lenyewe linaloitwa nakupenda, nampenda mume wangu.
Mna watoto wangapi?
Na watoto naye wawili.
Shughuli ya leo umeiona ya mtoto, tumeambiwa beseni la mtoto. Hebu neno zuri kwa mtoto ambaye leo anafanyiwa shughuli.
Yaani mimi nimpe pongezi tu kwa mwanamke mwenzangu, hajatoa mimba au wanaotoa mimba, yaani hao mama wa marehemu, sio kwamba wasichana. Kwa hiyo mimi nampongeza huyo mwanamke alozaa leo beseni la mtoto, aendelee hivyo hivyo, asiweke kijiti wala asile kidonge. Habari ya mjini kuzaa bibi eh?
Iko kipindi chako umekiona vizuri, lakini mumeo anakuambiaje kuhusu kipini?
Mume wangu kuhusu kipindi ndo namuumiza hatari.
Anakuambiaje?
Ananiambia hicho kipindi mke wangu usikivue.
Jamani, mwanamke ana kipini eh? Mume anamwambia usikivue. Asante sana, sisi ndio Waswahili. Kama tunavyoendelea kukwambia, shughuli pambe za Mswahili, Uswahili ndio zetu. Hii ndio raha ya Mswahili. Asante, tunaendelea kukutana na watu mbalimbali ili mambo maendelee kwa mazuri. Asante sana Mrs. Mwenye Mr. wako.
Pamoja sana nawaambiaje jamani, ukipendwa pendeka hata kunusanusa kama nyau.
Anakwambia ukipendwa pendeka, acha kunusanusa kama nyau. Neno la usiku wa leo. Tuendelee namna hiyo na shughuli pambe ya Mswahili. Uswahili ndio zetu, sio shida zetu. Tushavuka huko.
Tumeshavuka huko, unaambiwa hatuna baya, watoto wazuri, tuko rere rere, tumependeza.
Shughuli tunaendelea kwa raha zetu. Majina yako kwenye kitambulisho chako cha kula umeandikaje vile?
Nimeandika Amina Ahmadi Muhammad.
Amina Ahmadi Mohamed. Na mtaani ndio unatambulika hivyo. Shughuli ya leo naona upo wela wela.
Hivyo hivyo,
Niambie udugu wako umempenda kiasi gani?
yani nimempenda mpaka moyoni udugu wangu Mwavita Njenga.
Ashawahi kukufanyia shughuli?
Hajawahi, ila leo mimi ndo nimekuja kumwanza.
Umekuja kumuanza. Sasa na wanasema asiwe shimo la choo. Akiwa shimo la choo je?
Ndio hivyo tu, mtajuana hivyo hivyo.
Kwa raha zako naona umependeza. Kwa nini leo uliamua kuchagua staili ya nywele hizo?
Yaani hizi nywele nimezichagua kutokana na kazi yangu ninayoifanya.
Kazi gani tena?
Na muda wa kusuka, mi kondakta.
Eh?
Mimi ni kondakta wa daladala.
Kondakta wa daladala? Daladala gani?
Mbagala.
Hebu geuka hivi, geuka hivyo tukuone. Kondakta wa daladala wewe?
Ndio.
La wapi?
Mbagala.
Mbagala wapi?
Makumbusho, yani sina njia nayochagua, njia yote nafanya kazi.
Hebu niambie, kwa nini makonda wanakuwaga watata?
Inategemea maanake kama mtoto wa kike ukiwa unafanya kazi ile, ukikutana na wanawake wenzio au utakutana na abiria ambaye labda alipotoka kwa ujui ana matatizo gani. Mimi unavyoniona nishawahi hadi kutemewa mate na abiria. Lakini yani unatakiwa tu yani hiyo kazi uwe na moyo.
Ndio.
Na hiyo kazi mimi nafanya sometime yani unaambiwa wewe mwanamke gani huwezi ukaolewa kondakta, wakati mimi nina ndoa yangu na mume wangu mwenyewe anajua hiyo kazi.
Unapiga debe?
Napiga debe.
Hebu tutangazie kama unavyotangaza kwenye gari yako kidogo.
Mbagala, Mbagala, naenda Mbagala, unaenda Mbagala.
Hey.
Mbagala yo, Mbagala. Mbagala naenda Mbagala.
Sasa kuna neno lingine makonda anasema hivi, konda ukimwachia konda akiwa hujachukua nauli yake anakuwa mkali, lakini wewe ukisahau yeye kikuwa kwako yeye hakubali. Lakini ye, konda, mimi si nimekupa hela yangu, yani wewe unaweza kujifanya ukasahau, lakini mimi nikikwambia subiri ukubali. Kwa nini mnakuwa watata kwenye swala hilo?
Sikiliza nikwambie. Kama mimi nikifanya kazi yangu, yani wewe unawezekana ukapungukiwa hata shilingi 2000, lakini kinachotakiwa wewe abiria, yani uko hapa chini ya mlango, anza kuniomba. Umenielewa? Mimi nitakupandisha hata bure kama una nauli, lakini wewe abiria inawezekana shilingi 100 tu una, lakini unaingia ukiambiwa nauli sina, yani unaforce kuuliza, yani unaidharau kazi yangu kwa sababu mimi conductor zamu yangu.
Basi sawa, naona unaenda kupeleka mtunzo. Apeleka mtunzo. Haya, huyu ni konda kama ulivyomsikia, yeye ni kondakta lakini ndo anapeleka mtunzo saizi kwa raha zake.
Kwetu.
Shughulini upo kama nani leo?
Mimi nimealikwa hapa na udugu wangu Mwavita.
Umeleta mtunzo?
Sikuleta mtunzo ila nimekuja tu kama mgeni.
Kwa nini hujaleta mtunzo?
Kwa sababu mimi ndo kwanza naanza.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuleta mtunzo mpaka anayekupa na wewe umpe. Ehe. Kwa hiyo nataka nione kwa Mwamvita. Yeye vipi, na mimi kuna shughuli yangu nimemwalika, akija akinipa na mimi nitampa.
Lakini kijora umenunua kwa pesa yako.
Nunua kwa Mwamvita kwa pesa yangu mwenyewe 10,000.
Umempokea, unampenda Mwamvita.
Nampenda sana.
Sasa nataka niulize kitu kimoja. Aliyekuchukulia mume ndio yupo humu ndani na anakuona na kunyari, unamwambiaje?
Alonchukulia mume hayupo hapa ndani.
Yuko wapi?
Mbali sana. Temeke Mikoroshini.
Unamjua aliyekuchukulia mumeo?
Simjui.
Kwa nini umesema yupo Temeke?
Namjua mwenyewe.
Unamjua? Lakini unaishi naye vizuri?
Naishi naye vizuri kama mke mwenzangu, lakini yeye anitaki.
Staili yako ya nywele inaitwaje?
Staili yangu nywele? Kamshange. Kamshange.
Inaitwa?
Kamshange.
Kamshange. Umebandika au umevaa?
Hili nimelivaa tu.
Hilo umelivaa?
La matashiti.
Waambie wanawake wasiopenda kuvaa nywele. Mwanamke anataka anyoe, inapendeza kweli?
Kunyoa? Sio kweli. Mwanamke anatakiwa asuke, aweke mawivini, adesign.
Leo shughuli wela wela. Hebu tuambie shughuli pambe kama hii. Mfano ndo mume, shughuli pambe kama hii, mumeo amekukataza kuja, ungemwambiaje?
Si, yani angetulia tu kwa kweli. Ningemuomba kwa staili yangu naijua mie. Angetulia. Imradi mpaka nifike hapa.
Wao ndio watoto wa Kiswahili wanakuambia shughulini anajua yeye age vipi mpaka afike. Huu ndio Uswahili bwana. Unaambiwa huku hatuna ubabaifu, na ukileta ubabaifu kwambia kwenda. Hatutaki hayo mambo. Naona upo wela wela. Tutambue mumeo anakuita kwa majina gani? Mumeo kipenzi akitaka kukuita chumbani anakuita kwa majina gani?
Mume wangu anajua kuita Mama Aithamu, mke wangu, mpenzi wangu.
Niambie Mama Aithamu, mumeo anajua shughuli ya leo?
Ajue kile tajua tu.
Umekuja bila kuaga?
Ai, nimeagia hapa hapa.
Muongo.
Ai, kweli.
Kwa hiyo nyumbani saizi anajua uko wapi?
Kwenye shughuli.
Umemwagia hapa hapa.
Hapa hapa.
Sasa wakati watu wazima wanasema usitoke nyumbani bila kumwaga mumeo, kwa nini wametoka bila kumwaga mumeo?
Mume wangu haelewi, hapendi shughuli.
Na shughuli, kwani wewe lazima uje kwenye shughuli?
Mimi Mswahili napenda shughuli kuliko kula. Napenda shughuli kuliko kula. Niwekee hela hapo, shughuli hapo, napata shughuli.
Unasema kweli?
Nasema kweli.
Kwa hiyo mume akikwambia hivi, shika talaka yako na kwenye shughuli, unapokea talaka na shughuli?
Nipe shughuli.
Talaka na shughuli?
Shughuli ndo napenda.
Mama Isam. Kwa hiyo umemwambia lazi lote na lile.
Ndio katika shughuli. Kama kiniacha niache basi, sio riziki yangu.
Ushawahi kufanya shughuli wewe mwenyewe?
Sijawahi, lakini nataka nifanye. Sio mwaka huu.
Lakini unatoka kwa watu wengi.
Sana.
Unaonaje katika ununuaji wa hizi sare?
Yaani mimi nikisema niuze vijola, hata sijui niseme shilingi ngapi napata. Na vijora mpaka vingine sivijui.
Kijola hiki leo umenunua bei gani?
10,000
10,000. Ushanunua kijola 30,000?
Nishanunua.
Lakini kinauzwa bei gani jumla? Kawaida kinauzwa bei gani kijola?
6,000, 5,500.
Sasa wewe binafsi unafanya biashara gani ya kuweza kununua vijola vyote siku zote?
Mimi nauza mama ntilie, nauza chakula. Mimi mjasiriamali, nauza chakula na mume wangu mwenyewe anajua. Hata kitu nimevaa kijola, ajua kama amepata labda, kapata hela labda kwa wanaume au kafanya nini kafanya nini, sipo hivyo.
Sasa Mama Isamo, watu wanajua akitafuta pesa kwa ajili labda ufanye maendeleo, ufanye mambo mengine, labda una kiwanja au umejenga.
Kiwanja ninacho, lakini kujenga sitarajii.
Kwa nini tena?
Nijenge nifuge majini au?
Kwani wanaojenga wote wanafuga majini?
Nyumba ya urithi ninayo na natamba nayo. Siuzi leo wala hatuuzi leo wala kesho. Najenga ili iweje?
Kwa hela zako unafanyia nini?
Hela zangu ndo kama hivi mimi mwanzo mtu ai pombe, shughuli kama hivi nini? Yaani hivyo yani.
Asante Mswahili mwenzangu. Huyu anamwita Mama Aithamo, ndo anakuambia yeye anapenda shughuli kuliko kula. Yaani talaka hapo, shughuli hapa, anaenda shughulini. Mwite Mama Aithamo, sio shida zake kama unavyomuona. Hebu niambie, Swahili kama Mswahili, shughuli pambe ipo wela wela. Wanamwita udugu wako nani aliyefanya shughuli leo?
Udugu wangu Mama Roja.
Ndio aliyefanya shughuli leo.
Hadi huyo Mwamvita naye udugu wangu. Alinipa na nikakuchukueni nyinyi hapo. Na natarajia kurudisha tena mwezi wa pili. Naitwa Mama Jasmine Mrs. Juma Mbonde. Nampenda mume wangu mpaka naumwa.
Unampenda mumeo mpaka unaumwa.
Na mume wangu namshukuru Mungu, kila shughuli wanashughulika naye. Shughuli kama hii kanipa mtunzo, kanipa hela ya kijola na kanipa kuanzia chini mpaka juu. Namshukuru mume wangu.
Na neno lake analokuambia kabla hujaja shughulini mke wake.
Anasema mke wangu katunze, mke wangu pendeza, mke wangu achana nao. Yaani ananipenda mpaka anaumwa yeye mwenyewe. Tunapendana kiufupi.
Saa hizi unarudi anakuambia sikutaki kuanzia leo.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Tunapendana mpaka tunaumwa wote mimi na yeye.
Kweli? Wale ambao wanaotabilia ndoa yako itavunjika leo kesho, unawaambia nini?
Hawatoweza.
Unawaambia nini? Neno moja.
Hawatoweza, hawatoweza.
Wape neno, wape neno.
Naamini kabisa kwamba wapo wanaachwa. Mimi ndo mwenyewe na jimbo nimelishikilia. Hatuachani, labda afe yeye au nife mimi. Nampenda sana mume wangu.
Sasa mmezaa watoto wangapi?
Tumezaa watoto wanne.
Watoto wanne. Shughuli ya leo umesema ya udugu wako.
Ndugu zangu wote wawili.
Ulikuwa kwenye kamati au shughuli ya leo ilikuwaje kuwaje?
Shughuli ya leo nilikuwa kwenye kamati, cha kwanza na cha pili mama huyo mwingine Mama Mudi anaandaa mzigo mkubwa sana. Na mimi mwenyewe Jumamosi nina jambo langu. Ndio maana nikasemaje kwa leo naanza kwa mmoja Mama Roja, mwezi wa pili namaliza kwa Mwamvita Njenga, ndio udugu wangu kwa sana.
Kwa nini uliamua utoke na dread?
Anapenda mume wangu. Anapenda mume wangu na alonitengeneza ni mume wangu.
Lakini kama wewe mwenyewe leo ungeamua utoke na nini?
Mwenyewe niliamua nitoke na refu. Ila mume wangu ananiambia sio kweli mke wangu, toka nilichopenda mimi. Na mimi nashukuru namsikiliza mume wangu na nampenda sana mume wangu.
Unawaambiaje wasiopenda kuwaridhisha waume wao?
Hana akili. Mume ndo kila kitu.
Labda wao hawatoshelezi na wame zao. Mimi kwa vile mume wangu ananipenda, ananitosheleza, ninachotaka ananipa, namsikiliza mume wangu.
Hebu neno moja kwa mumeo hapa watu wasikie. Neno moja.
Penda sana mume wangu. Jamani, afe yeye, nife msimuachi. Najua hapo watu wanategemea tuachane, hatuachani. Afe yeye, nife mimi.
Mswahili na mapenzi na mapendo, huku watu wanapenda waume zao. Sasa wewe usiokuwa na mume wako ex, alafu anapenda attention. Yani mambo yake madogo yeye anataka attention. Huku ukiwa unataka attention unaambiwa kwenda.
Kwetu.
Asante, karibu mkurugenzi.
Kwetu.
Tunataka tujue. Tumeona hapa Mwamvita akitunzwa, wewe unaandika. Kwa nini unaandika?
Kwa sababu naliandika hapa imradi tujue bei gani mtu katoa, ili mradi tumrudishie mtunzo wake uliokamilika. Maana kuna wengine wanawezekana wanakuja wanatoa hela 10,000, wewe unaweza ukarudisha hela ikazidi, unaona? Kwa kuandika humu unaweza ukatoa 50,000 unarudishiwa 100,000 yako taslim. Yaani ndio kitabu cha mahudhurio.
Sasa mfano mtu, kwani usipoandika mtu anaweza akasemaje?
Unaweza wewe mwenyewe ukajisahau. Unajua shughuli kila mtu anatunza wengi. Unaweza ukamfuata, nimekugaia, kwani ulinigaia bei gani? Mtu anaweza kukwambia nilikugaia 60,000, kwa ikakugaia 20,000. Kwa hiyo unaweza ukapata hasara wewe. Maana shughuli ya sasa hivi biashara. Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanatunzwa tu wanaweka, kuna saa unaweza ukasahau mtu aliyekutunza.
Kufanyaje?
Yaani mtu labda anatunzwa anaweka tu bila kuandika, anaweza akasahau mtu aliyomtunza. Unawashauri nini wale ambao hawajui maana ya kuandika na ukitunzwa uandike?
Mimi nashauri waandike. Sasa hivi hamna chizi shughuli. Pata nikufate. Kata uzi wangu nikate uzi wako. Sijui unaelewa dada yangu? Ehe. Kwa hamna chizi shughuli. Unachokitoa ndo unachorudishiwa iko iko. Hamna mwizi wa fadhila. Mtu asiandika wewe kuonekana hivyo mwizi wa fadhila, lakini kwa Mwamvita Njenga ana wizi wa fadhila.
Mfano mtu katunza 50,000, Mwamvita Njenga anaenda na bei gani?
100,000.
Kama hana laki,
80,000.
hana 80.
Mwisho hapo sio shida zake, hana uma za usiku.
Mimi ushanipa laki na kuletea 60,000, nini kinaendelea?
Mzigo wangu inabidi ulete tena. Labda unifuate udugu wangu nipo vibaya, hapo kweli nakuelewa, lakini tu unakuja sijui shida zako, lakini mimi nimekuletea mzigo umezidi, alafu unanipunguzia, hapo mimi nakuwa sikuelewi.
Kwani huku kutunzana, tunajua wengi walishasema maneno mengi kwamba kumeanza hivi, kumeanza hivi. Wewe ushawahi kutunzana?
Ndio.
Umetunzana na watu wangapi?
Wengi tu.
Unafanya biashara gani au unafanya kazi gani?
Mimi napamba kwanza hii stage tu hapa nimepamba mimi. Sio shida zangu. Alafu na ujasiriamali nauza sabuni.
Una faida gani katika kutunzana?
Ipo faida, unaweza kumpa mtu 10,000 akakurudishia 20,000. Wewe hapo unajua nifanye kitu gani. Kwa watu wengine wanaweza kupata ile hela wanachokifanyia hakijulikani. Lakini kwa mtu mwingine anajua kama hii shughuli ni biashara sasa hivi. Anaenda kutafuta labda kiwanja anajenga. Ili mradi mambo yaende, na hapo anaweza kwenda kufanya biashara. Maana anaweza kwenda akajenga, lakini biashara lazima iwepo. Sababu gani? Mitunzo watu inabidi irudishwe.
Ushawahi kutunzwa?
Nishawahi.
Baada ya kutunzwa ulifanya nini?
Mimi kiufupi nilinani nyumbani kwetu nilijenga. Nipala karabati nyumbani.
Hebu wape ushauri wale ambao wakishatunzwa wao pesa zao hawafanyii kitu cha maana. Hebu wape neno zuri kwanza kwa leo.
Mimi nawapa ushauri wanaotunzwa
Wakishapata ile hela wasifanye tena kwenda mabaa kujivinjari. Marafiki watakuja wengi, watakusapoti kwenye kunywa, hamna atakayekataa. Baadaye itavoishi, alafu mitunzo inakuja, unapeleka hela huku roho inauma ikiwa hujafanyia kitu chochote. Tunza, ukishapewa mtunzo wako fanya nini? Fanya kitu cha maana. Hata unaporudisha mtunzo, najua na kitu changu fulani kinakupa kumbukumbu.
Mswahili mwenzangu, shughuli pambe za Mswahili, maneno ndo kama unayoyasikia. Kutunzana kuna faida, kutunzana kuna raha. Kama hujui kutunzana huwezi kuelewa, lakini kwa wanaoelewa wanajua nini wanafanya. Watoto wa mjini wanajua kubalance pesa.
Kwetu.
Mswahili, shughuli pambe za Mswahili, kama tulivyosema tumevuka huko, sio shida zetu. Leo tupo maeneo kama ulivyosikia ni Mpo Afrika hapa. Tulikuja kwa ajili ya shughuli pambe kama ulivyoiona. Shughuli ya watu wawili wanaopendana, shughuli ya watu wawili wanaoheshimiana, wanaojaliana. Wao wanataka kujua wametoka wapi. Leo tumekuona umetamba sana. Hii shughuli nani ameiandaa?
Nimeiandaa mimi
Umeiandaa wewe? Umeiandaa hii shughuli kwa dhamira ipi?
kwa dhamira nimpe mtoto wangu zawadi na ndugu yangu,
Mtoto wako uliomzaa.
mtoto wa mdogo wangu.
Hebu niambie, umeigharamia shughuli hii, uliweka kamati au wewe mwenyewe tu?
Nimeigharamia mimi mwenyewe, hakuna mtu ambaye aliyogharamia shughuli zaidi yangu mimi mwenyewe ndio nimeigharamia.
Umeipanga kwa muda gani?
Nimeipanga muda mwezi mmoja tu.
Hehe, shughuli yake ameipanga mwezi huu mmoja tu. Hebu niambie, shughuli umeipanga mwezi mmoja, lakini tunaona watu wote hawa. Kwa nini watu wote hawa wamekufuata wewe na ndugu yako?
Wananiona mimi kama ni mtu wa watu, alafu sina ubabaifu na kila mtu, na kila sehemu mimi najitoa, shughuli zote ninavyokwenda mimi lazima mimi wanione. Kwa hiyo hawana baya na mimi, na mimi sina baya na wao.
Nywele yako imetulia kichwani, umebandika
Hii nywele nimebandika.
original hiyo?
Original yenyewe OG kabisa.
Umenunua bei gani?
Nimenunua 500,000.
Hebu atingishie kidogo aione. Nakupa nafasi ya kutoa neno zuri kwa mdogo wako.
Nachoomba mimi mdogo wangu tupendane. Asisikilize maneno ya watu. Mimi anisikilize mimi dada yake, atakayolisikia baya lolote aniulize. Sitaki alisimulie kwa watu. Na mimi nikisikia baya lolote nitamuuliza, ikiwa kama familia moja.
Tumeona watu wengi hapa wamekutunza, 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 wamekutunza. Wote hao ushawahi kuwatunza au wengi wameanza kwangu?
Wengi nimewaanza, wengine wamenianza.
Na ukawa unaongea mimi sio mbabaifu kama maneno, kwani kuna watu wanakusema?
Kuna watu kweli walikuwa wananiwekea sana vibunge kuhusu shughuli hii. Tuone shughuli kama ataiweza. Atampa nini ndugu yake? Ana kitu gani yule? Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu kaniitikia dua langu, ameona matusi yangu. Nimeona nikamwambia sisemi nitaonesha, mtaonesha vitendo.
Hebu tunataka sasa nakupa nafasi ya kuwachamba bila nukta. Neno ambalo liwafikie wajue kwamba shughuli umeiweza, ukaiweza, alafu ukaiweza tena. Hebu wape neno moja, wakikaa vichwa vyao wapate kutuliza.
Mimi nachoomba asipende kufuatilia maisha ya watu, hamjui mtu anaishi vipi. Hawa hamjui mtu yupoje. Kwa sababu kila mtu hapa na maisha yake mjini. Alafu mimi ukiangalia maisha kumfuatilia mtu sina, alafu mimi naishi na maisha yangu na najua mwenyewe. Kwa hiyo tuangalie kila mtu awe na maisha yake, apambane na hali yake. Asipende mtu kumfuatilia mtu, kila mtu anaangalia maisha yake sasa hivi. Hakuna maisha ya kufuatiliana sasa hivi. Kuna maisha kila mtu kutafuta, sio kutafutana.
Dada anakuambia angechagua kuzaliwa Tanzania, lakini ndo ameivo na kweli ni Mtanzania. Tunarudi kwa mdogo wake, kumbe ni mdogo wake. Naomba tumsikilize sasa mdogo mtu. Mwenyewe yupo vizuri kabisa. Majina yako unaotambulika na familia yako, unaitwa nani?
Naitwa Mwavita Njenga alimaarufu Tandika nzima wananijua.
Almaarufu Tandika nzima wanakujua.
Alimaarufu Mwaito Mwavita Njenga alimaarufu Tandika nzima wananijua.
Nywele imekutulia, nywele imekupendeza. Nywele hiyo umegharamia bei gani?
Hii nywele nimegharamia 350,000.
Umeinunua 350,000. 350,000 si bei ya kiwanja hiyo?
Kiwanja ninacho na matofali nayo na nina vyumba viwili na vimiliki.
Aha, kope yako nao umebandika bei gani?
Yaani kope ni mchango wa shoga yangu Kimodo Kimodoli.
Bei yake anaijua yeye. Tunajua kuna kope nyingi sana watu wameshasema nchi 12, nchi ngapi? Yako nchi ngapi?
Yangu nchi 12.
Nchi 12. Hebu niambie Aisha Njenga, leo ni shughuli ya mtoto wako ambao umeifanya hapa, ameifanya dada yako. Shughuli imependeza kama tulivyoiona. Labda shughuli hii wewe kama wewe binafsi uliandaa kwa muda gani? Wewe kama wewe.
Hii shughuli nimeiandaa kwa muda wa mwezi mmoja tu.
Tunarudi pale pale, sisi shughuli zetu tunaziandaa mwezi huu mmoja tu. Hebu niambie, wakati unaiandaa shughuli hii changamoto zipi zilijitokeza?
Changamoto nyingi sana kuhusu watu wa mitaani. Kwanza wengine wanatunzwa mitunzo kurudisha warudishi, wanakaa kwa discuss wenzao, kazi hawana za kufanya. Oh, tuone ile shughuli kama Mama Roja ataweza kumpa Mwamvita. We mbona ulipewa mtunzo ulishindwa kurudisha? Rudisha wewe kwanza, alafu kaa mjaji mwenzio. Sio maisha hayo sasa hivi kukaa kujadiliana. Kama huna kazi nenda kauze pipi.
Alivyosema uliyasikia mwenyewe au kuna mtu kaja kukwambia yule kasema?
Mimi mwenyewe nayasikia na watu wanakuja wanayaongea. Ila mimi Mungu kanipa kifua cha mbele na nyuma. Sijamuuliza na sitomuuliza, nitabaki namwangalia, aibu yake sio yangu.
Shughuli mmeifanya na umependeza sana. Huyo adui fisadi alikuwepo?
Adui yupo na fisadi yupo, alafu mimi sio shida zangu. Yeye nimemtunza 400,000, mimi nimemiliki zaidi ya 400,000. Yeye haogopi.
Watu wanasemaje? Mapenzi mubashara. Tumemuona shemeji hapa yupo wela wela. Umeona? Nakumbuka, lakini nataka nijue ndoa yenu mpaka sasa ina muda gani?
Ndoa yangu ina miaka 7 sasa. Ina miaka 7 mpaka hivi sasa.
Hebu niambie, ushawahi kufikiria kutoka kwa mumeo?
Fanyaje?
Ushawahi kufikiria kutoka kwa mumeo?
Hapana, na sitofikiria. Shida zangu, raha zangu, napambana na hali yangu.
Mumeo anakuletea mke mwenzio leo anakwambia nimeoa, unamwambiaje?
Namwambia asante mme wangu kwa kuongeza nuru ya ndoa. Ndoa inasema tuwe wake wanne.
Mwamvita kweli?
Sadakta.
Anakwambia yuko razi mume aongeze wake wawili hadi wafike wanne. Atamwambia asante mume wangu. Sasa wale ambao waume zao wakioa wake wengine vita inaanza, wewe unawaambiaje?
Jali unapewa huduma vipi? Kiona hivyo hahudumiwi, lakini mimi nahudumiwa, nakula kutwa mara 3.
Umependeza sana. Umeshona, umekodi.
Nimeshona na nywele nimenunua, mume wangu ndo ananitia jeuli.
Mume anamtia jeuli. Hebu tuambie, nguo yako imegharamia bei gani?
Nimegharamia 350,000.
300,000?
Na 50,000.
Pochi
Pochi hii sio hela nyingi, shilingi 50,000 tu.
na kiatu.
60,000.
Hebu niambie. Hebu inuka kwanza kidogo tuone unaweza kuchezea utaarabu. Tucheze kidogo kwa tuone. Tucheze kidogo tuone. Kidogo tuone. Kidogo tuone unavyotamba. Mtoto wa Kiswahili anatamba na taarabu. Maneno ya Kiswahili ndio kama hayo. Anazungusha nywele uione. Mshono kama ulivyouona. Waswahili tupo lele lele. Asante.
Kwetu.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni? Unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer kupitia namba 0658996473.
Yetu ni kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku.